Yeah, kwa mwanaume ambaye anataka kuoa, kwa msichana ambaye anataka kuolewa. Hawa vijana wako 20s, hawa wanawake ambao wako 20s, wachana nayo. Kwanza 29 kirudi chini, wachana nayo. Hawa si wife material. Hawa hawajakoma kwa kichwa, wamekomaa kwa vitendo zingine. Mileage yao najua wako umri mdogo, lakini mileage yao umetembea kuliko nyanya yako, mileage yake imetembea kuliko mama yako, mileage yake imetembea kuliko age yake. Ametembea na wanaume kibao, abortion wamefanya kibao. Na kuomba mtu yeyote anataka kuwa mtu machua, henda kwa 30s. Kwanza 30 kwenda juu, hao ndo mature women, hao ndo mature man. Wanajua ni kitu gani wanataka, wanajua wanataka familia aina gani, wanajua wanataka nini kwa maisha. Lakini au unasikia iko na matu 20 20 29 1 19 9, hizi ma 20 wache nayo, hawajui kuoga, ni wachafu, chakula yao ni tofauti. Hao ni watu machips na kuku na soda, hao ni watu wa out, hao ni watu wa party, hao watu ni wa club. Hao ma 20 si watu wa kuchoka, si watu wa kuchoka. Watu wa 20 si watu wa kuchoka, si watu wa kupika, ni watu wa chakula take away. Henda kwa mwanamke ambao ako na 30 years and above, akuwe ako na mtoto, akuwe hana mtoto. Kama wewe hujaoa na hujui, nyamaza kimya. Hawa 20, uliza wale ambao wameoa ma 20, uliza wale ambao wako kwa marriage, uliza wale ambao wameoa ma 30s, uliza wale ambao wameoa ma single mother, watakuambia experience ambao umepata, idea ambao umepata. Na mimi according to me na knowledge yangu, wanawake ambao wako ma 20s, please wacheni nayo, hawajamachua kwa akili, hawajamachua kwa environment, hawajamachua kwa vitendo, hawajamachua kwa maneno, hawajamachua kwa makazi, hawajamachua kwa everything. Ma 20 wacheni nayo. Hawa wanawake ni wasting time, wachafu, chakula yao ni chips na kuku, chakula yao ni burger, chakula yao ni take away, chakula yao ni.